Karibu msikilizaji wa redio Mbiu Sauti ya Faraja, masafa ya 104.9 kwenye kipindi Shajara Faraja. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Faustini Kamugisha wa jimbo la Bukoba. Leo tarehe 9 Aprili, wazo letu unapokufa moyo usinungunike. Unapokufa moyo usinungunike. Somo linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Hesabu sura 21 mstari wa 4 hadi wa 5. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa. Ndugu msikilizaji, wazo letu unapokufa moyo usinungunike. Kuna mwanamke ambaye bwana wake alipofika nyumbani ilikuwa ni ugomvi na kujibizana. Alipoomba ushauri kutoka kwa padri, aliambiwa kuwa mume wake akirudi nyumbani achukue glasi ya maji, aweke maji mdomoni, asimeze wala asiteme. Namna nyingine ya kusema afumbe mdomo, asimjibu. Kuna wakati fulani katika maisha yetu kufumba mdomo kunasaidia. Kuna nyakati mbili za kufumba mdomo, unapokuwa unaogelea na unapokuwa na hasira. Wana wa Israeli walisahau mema aliyowatendea Mungu, walianza kunungunika. Tunaambiwa watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, watu wakamnungunikia Mungu na Musa. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 hadi wa 5. Kunungunika kunaambukiza. Tunapokufa moyo na kukosa subira, tuwe waangalifu. Kuna namna ya kushinda mwelekeo wa kunungunika. Kwanza, kumbuka kuwa matatizo yako hayamshtukizi Mungu, hayatokei kwa ghafla pasipo na yeye kutarajia. Bado ana mamlaka. Pili, amini kuwa Mungu ana suluhisho. Atatoa vitu siku za mbeleni au zawadi ya hekima ambayo inaenda sambamba na tatizo lako. Tatu, sali ukithibitisha imani yako kwa Mungu na ukionyesha matumaini yako katika lengo lake la upendo kwake. Nne, subiri kwa matumaini, ukitumainia Mungu atekeleze mapenzi yake kikamilifu. Kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Tano, msifu hata kabla ya kutenda. Usilalamike kwa vile kuna miiba kwenye mawaridi au maua ya mawaridi. Shukuru kuwa kuna mawaridi kati ya miiba. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujihoji, ni zipi hasara za kunungunika? Namna gani ushinde mwelekeo wa kunungunika? Hadithi juu ya mwanamke aliyeshauriwa kuweka maji mdomoni na kufundisha nini? Tusali na kuomba. Ee Bwana Yesu mwenye uvumilivu, tunapotaka kunungunika tusaidie kufumba midomo na masikio yetu, tuyafungue kusikiliza ushauri wako. Amina. Ndugu msikilizaji, unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi kutoka kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kutoka maduka ya vitabu yafuatayo: duka la vitabu karibu na Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, duka la vitabu Jirani Mwema Bukoba. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustini Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Mungu akuinue, Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristu.